Na hapa umezungumza, umetupa tofauti kati ya siasa na harakati. Umesema mwanaharakati ni mtu ambaye anataka mabadiliko, mwanasiasa ni mtu ambaye anataka mamlaka. Wakati Chadema wanaibeba ile ajenda ya katiba mpya, wakati ule ilikuwa ni ajenda ya kisiasa ama ya kianaharakati?
Inakuwa mixer. Chama cha siasa huwa kinaenda na mambo mawili, lakini la siasa lazima litangulie.
Okay.
Chama cha siasa, nielewe, chama cha siasa kinakwenda na agenda, yani kinabeba taswira ya aina mbili, lakini ya siasa lazima irani. Ya siasa lazima irani. Ndio maana unaona hata maandamano wanayoandaa haya hayawezi kufanikiwa kwa sababu yameongozwa na wanaharakati ambao wala hawapo disorganized kabisa, yani hawajui hata wanachokifanya. Ukiuliza mnaandamana mnaelekea wapi, hawajui. Wewe muulize mtu yote ataje yupo nje, sasa tunaandamana, mwambie unaelekea wapi? Na mwambie unaandamana kwa ajili ya nini? Muulize nani kaandaa hayo maandamano? Hakuna maandamano ya kuiondoa serikali madarakani, huwa hayaandaliwi kwa mtindo huo. Mimi binafsi kitaaluma ni mtaalamu wa mikakati ya kisiasa. Nafahamu ninachokifanya. Nafahamu kwamba ili uandae namna ya kuidestroy serikali kitu gani kifanyike. Nafahamu vizuri. Kwa hiyo nikikwambia hawa wamefeli namaanisha elewa unazungumza na mtaalamu anayejua namna ya kuicorrupt serikali, najua.
Kufeli kwao ndiko ambako mlikuwa mnafeli pia nyakati za nyuma, mlikuwa mkiandaa maandamano.
Tofauti Chadema kama chama hakijawahi kuandaa maandamano ya kuiondoa serikali madarakani. Lielewe hilo. Tangu chama kinaundwa hakijawahi kuondoa. Na actually chama cha siasa kikishaandaa maandamano yanayoitwa kuiondoa serikali madarakani, chama hicho manake kimeingia kwenye uasi. Ukishakuta kimetamka neno kwenda kumtoa rais, actually automatically ni uasi. Na sijui kama pengine Chadema wao wanaharakati wanafahamu haya wanayokuja nayo sasa hivi, unao viongozi wao wanayapalilia. Sijui kama wanafahamu kwamba wanakwenda kuingia kwenye tukio lingine ambalo automatically chama kitafutwa.
Na pengine huenda ndio maana hata chama hakijatoa statement ya kuunga mkono.
Viongozi wao wote wanashangilia, ambao viongozi wana decision za kinani, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wanashangilia kabisa. Mimi kabisa hivi hawa wanaelewa umoto wanaogusa. Wanajua madhara yake.
The Bantu, The Bantu.